Alikuwa creative.
Mi nafeel ka composition zote niliandika nimepitia sasa.
Walai tena. Ni kazi zilikuwa oh.
Zile za kijana alienda mjini.
Ai, akaharibika.
We. Hapa hatujaanza?
Recording ina record.
Oh.
So juzi kuna article nimesoma kwa net. Hata sidhani zile site zote za dark web nimeingia nimeona kitu scary kama hiyo.
Bro.
Na nimemeet murderers for hire, sijui nini, mpaka wanakuonyesha venye wataifanya kwa hizo madark web.
How to get away with murder.
Sasa hii ni article ilikuwa ya how to get away with murder.
Huyu anaga TV hawezi jua.
Wase wanapeana venye hao wanaweza idu. Kitu ilifanya hii kitu ikae scary ni venye how real it is kufanya hiyo kitu na venye umse alidescribe to detail yani. Hadi akapeana disclaimer akasema mkiona hiyo kitu imehappen msiseme ni mimi. Mi it's just story tu.
Story.
So mse alidescribe.
But huyu msee ameido, but sawa.
Probably ndio fikirie kitu kama hiyo ni experience.
Juu venye umeisema ni kama manze ni kitu ngori hadi na ngoja tu niambie.
Sawa, sasa sikiza. Na mkiona kwa news pia sio mimi.
Niko.
Disclaimer.
Najua sana.
Anaipeana kani yake.
Ama wewe unataka kuisikia ndio ukaifanye?
Niambie tu, niambie.
Ama nichore tu hii story?
We sema, we sema, we
Bana.
Oh, sawa.
sema.
So mse alisema ati ukimada mse na unataka kuficha hiyo mwili, chimba beyond 6 feet.
Yeah. Okay.
Beyond 6 feet usichimbe horizontal, chimba vertical.
6 feet. Okay.
Uzike hiyo mwili kama imesimama. Alafu ufunike, alafu hapo juu uzike hata kama ni dogi ya dead dog, dead animal, paka, karabbit nini, alafu ufunike. Ikae ni shallow grave. Yani mpaka ukiweza uweke mpaka kaple kuseme ni kadogi kenu mna celebrate life nini, si unajua kuna watu huchukulia dogi ka watoi.
Bra. Sasa ndio uko
Ndio. Sasa yeye pia na reasoning akasema hata wakikaa na sniffer dogs waseme kuna foul smell, wakifukua hiyo place, the first thing they'll meet wataona dead dog. They won't go beyond there.
Oh, go beyond. Yeah, because wanajua ile harufu.
Wata assume hiyo smell ni dogi.
Yeah, ni bro.
Kwa sababu hii dogi haitasema ati hey bro, si smell dogi na smell binadamu, haitasema hivyo, ita complain.
By the hiyo story imeishia hapo.
And then the next thing, the reason ya kuchimba vertically, ati satellite imaging, hata wakiamua kutumia mwili iko hivi ni hard kuiona juu tena pia imefunikwa na hiyo dead dog. Hata ikipeana hiyo itaonekana ni kaa dead body compared na body imepigwa horizontal.
Hiyo image. Bro. Huo msee ni serial killer. Huo msee anafaa investigatiwe.
Yaani serial killer msee.
Umse anafaa kae, wase wa Interpol wanafaa tu kuwa na mwaka wanamtrace.
Bro, that's dark. Hebu kwanza hata before tuendelee, hebu kwanza tuko na guest wetu ajiintroduce before nisahau story yangu ya hiyo story yako.
Sawa.
Juu nakuwaga na story ya kucounter attack story.
Unajua hapa. Najua nimeshtuka kwanza.
Kierere.
Hizi ndizo stories ziko hapa. Dexter, nice to meet you.
Ala. Kali, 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 kali.
So
Yes, Dexter.
Hiyo.
yeah, so I'm Jackie.
Hii ni kali.
I'm very happy to be here. Thank you guys for having me.
Karibu sana, karibu,
Yeah.
Karibu sana.
karibu.
Jackie.
Vosti kama kawaida wa mama analia na kushaga meno.
Kwanza kuna boys nimeona ameiba hiyo kitu.
Podcast fulani.
By the
Watu wako original, lakini imitation is form of flattery.
Wacha waitumie, wacha.
Asante jo.
Yes.
Hata mimi is a form of flattery.
Ati imitation is what? Rudia tena.
Si ndio?
Ya kuweka wa mama, ya kuweka wa mama aliyeka mabinti sijui wa dada.
Ama kitu kaa hiyo. Ati aliweka wadada. Sijui, it's okay.
Lakini pia bado wadada wanalia, wa mama wanalia na wanashaga meno.
Kabisa.
Ni sawa.
Wazi, lakini sasa
Kumaanisha tuko na fans.
Yeah.
jiintroduce mzee.
Drew.
Wamama wanalianga, wanasema ule kijana nywele yake imeanzia huku.
Abedi.
And the glasses.
Na glass.
Na glasses.
Huyu mzee unajua Susan ni anakaa hivi. Kumbe ni chwani.
Wewe umbwa.
Aya, lakini, hizo.
Umeamua tuanze. Tunaweza chukua hadi guest.
Hizo bata zina flow.
Bana.
We.
Si ujiintroduce.
Si ujiintroduce.
Na, si nishasema naitwa Abedi. Back to the show. So sivyo.
Hapo sawa, hapo sawa. Unajua mzee amesema huyu mzee, bana, acha niwaambie story mbili haraka haraka.
Ulikuwa na story ulikuwa utupatie.
Mzee amesema jina yake ni Abedi. Nikakumbuka juzi kwa microwave ya mine. Mende tatu ziko hapo. Na try kuzi microwave hivi. Azidedi. Shadrach, Meshach na Abednego ni. Yaani ziko tu hapo, yani zinanicheki tu. In the name of God.
Buda.
Lakini
In the shadow of death, sijui nini.
hiyo microwave yako hata inaga chakula kaka.
Wache ufala. Sasa
Mende tu.
Mende.
nikiwaambia hiyo story, huyu msee amesema hiyo story ya msee Kumado.
Yeah.
Na boys wangu, wacha niseme boys wangu, guy, oi, boys mwingine, Shuge.
Wazazi wake wako Stato, and then yeye alikuwa States pia, akadeportiwa juu ya madre. So venye alikam Kenya, ni kama alikuwa tu ana behave funny funny, alikuwa manzi anapiga makelele nini hivi.
Abedi anauliza shule ni wapi?
Shuge ni Kawaskari. Najua umeza nini.
Dexter.
So asikia kawa shuge. So huyu msee alikuwa na behave weird, ana behave funny, kama alikuwa bado alikam na mameth zingine ama alikuwa anajua kucook, sijui nini ilikuwa inaendelea kiu Breaking Bad, unaona bana.
Manze.
So huyu msee akapata dem Githurai, mjamaa anatumia dem punch kama fare 500 ya
Punch.
Hiyo si pesa mob, sio pesa mob.
Githurai. So huyu dem pesa mob.
Sana, sana.
Unajua kwanza kuna keja za Githurai, hiyo punch ni rent.
Ni si ndio?
Walai.
Uko na mjinga anaishi story. Kwanza
Udema angekanyagaga tu avocado afike shuge.
Hey, Dexter ako well versed na mademu wa ghetto.
bana, bana. Kwanza boys wangu alinunua mattress Githurai. Si hiyo mattress ni ile Dr. Mattress kubwa hivi.
Alibounce.
Si anaingia ndani anadozi hivi asubuhi. Mattress inadai kumada nini? Haezi toka juu. Mattress iliingia ndani. Inabidi amepiga nduru majirani wa mwa. Lakini tukiendelea hiyo story.
Unajua Gedho wase wote wanatoka beyond Thika wakikuja kwanza life Nairobi. Stop ya kwanza inakuwaga Gedho.
Lazima waanze ghetto.
Wanaanziaga
You must start
Wanzia ghetto.
life Gedho.
there.
Watu waanzie huko.
Huyu alianzia
So iko na
Big up.
sijui wapi. Lakini sikizeni story yangu.
What's
Oh,
Sikia
form yako ni
sorry,
story yangu
gani?
sorry.
bana. Saa huyu msee amealika mdem, mdem amekam kwa keja. So wakiwa kwenye sex, si wako fetish. Chalisa unajua bado ametoka States, ako na hizo ma designs za States nini nini. Kaanza kunyonga mdem. So dem ako, oh, hada. Chali anaendelea ku guy. Chali anaendelea kufinya, anaendelea kufinya. So chali akaona kumbe na hii inaweza ua. Na akamnyonga hadi akammada. Kama do dem. For real. Lakini sasa unajua juu Shuge hakunanga si place yenye ati iko hivyo populated and then ni ma flats nini kila msee, si plot 10.
Si plot 10.
Si kwa kuna huyu Emba. Emba mali
Si
Si pipe ukitoa
si pipe.
pipe, si pipe.
mkono hivi kwa balcony umeshika umeingia plot next.
Pipeline.
Bana, pipe ukitoka tunabuy mboga huwezi rudi kwako. Juu nyumba ni gani? Sasa akaenda akachukua akazika mdem kwa shallow grave by the way. Maneiba wakasikia harufu kunanuka udu, wakaita makarao. So makarao venye walikam kucheki and then wakapata hiyo mwili wa mdem alimadwa. And then wakaanza investigation. Chali alifungwa by the way. Wazazi wake walitry kumtoa nini. Yaani huyu Chali alimada. Like yani alimada like bana.
Bro.
Guy kata hiyo area.
Bro.
Murder She Wrote.
But kuna kuwaga na wasi wanakuwaga na very
Wow.
Hiyo ni very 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 dark joke.
crazy. No, masi, hata mlami.
Oh boy angekuwa ameona hisho.
Bado ipigi yako. Anasema yake ni dark. Haifiki hiyo yako.
Like huyu msee bado ni ngori.
Oh boy angekuwa ameona hisho angeshikwa, angekuwa ndani sana.
Angeshikwa.
Angekuwa amenini.
Bado angekuwa anakaa mlijuliana wapi?
Na huyu boys huko tu mtamtani nini.
Hakuwa na access ya Reddit.
Bado mngekuwa mnapatana.
Bado tulikuwa tunapatana.
Huh?
Ni made pia.
Hakuwa na hiyo kitu niliona Reddit by the way, na sasa alafu after nataka tu kuuliza swali ya ujinga.
No.
Najua kila mtu ameifikiria lakini wacha nikuwe the brave one na niulize. Venye alimnyonga akadai, aliendelea kuizama ama
Alikuwa tu ndani ya kinyonga. Mimi sitaki kuongea hizo maneno guy.
Lakini si umesema hiyo place ni warm, bado ina maintain.
Bado ilikuwa slippery.
Bado ilikuwa slippery.
utelezi bado iko. Alafu naona venye mwili huanza kukatikiwa na hewa, muscles zinaanza kujack.
Kuko
Wow, oh my God. How would you know, bro?
wewe bana, umse.
How would you know?
Inakuwa tight, vitu tight.
Bosi ma CID wanafaa kutafute juu bro.
Wow.
Hiyo kitu ni dark guy.
Zi someni bana, mjue hizi vitu. Usikiagi hata wase wanawaka kwa mochari
Kuna wase udos bado na
Oh yeah.
wanasema mamwili bado zikikuja zingine mkono sijui nini ama
Lazima zinyoroshwe zikuwe straight.
kama ilikuwa hivyo sijui zinaitaguaje. Nimesahau hiyo jina.
hizo makadava.
But hata nishaona story ya a nurse who actually had a baby by a dead man. Hamkuiona?
Oh, by the way.
Yeah, ilikuwa online.
Nyi wase nyi huona online gani?
Tuko site gani?
Zi, online iko
Nyie mjui
Ah, hiyo ilikuwa
offline.
kutumia net.
hata alishikwa huo pia.
Na sasa aliambiaje mtoi wake? Hata hujaiona babako. Babako alikufa before come.
Your daddy came and went.
Wow. No, he went before he came.
He went before he came.
He went before he came. Guys, hizi si vitu tunaongelea kifo majamaa.
No.
Aki, by the way, tuko
Be
Guy.
serious.
Speaking of, by the way, kuna wasee wa weird.
serious.
Kuna hizo story happen. Kuna ingine, ukumbuki Mlami akishow last time venye alikuwa hapa, ingawaje alikataa kuingia show. Ile story ya Ule dem alipata some skin rash, ilikuwa haishi, ilikuwa kwa face na around hapa kwa neck na mdomo, haishi.
Okay. Yeah. Yeah.
Anaenda hosi, ana change madoki, anafikiria haiwork. So ile siku alienda kwa specialist, akamwambia, mi hata sijaiona kitu kama hii, hebu niambie ukweli ndo tuanze investigation vizuri. Akamwambia mimi ni boys wangu alicome on my face, ndo tangu hiyo time ndo nimepata hii noma. So si of course watafikiria ni hizi normal STD at first, ai wakaona hapana. So doki kuinvestigate further akapata ile kitu inamkula ni parasite, na hiyo parasite inapatikana in animals na in dead bodies.
Yeah.
What?
So meaning either umse juu amekumwagia ndo ukapata ni host, either he fucks animals or dead bodies. Kufollow up, guess what boys anado job wapi?
Crazy.
Ama huyo boys
Ni vet?
Nah.
ni nini? Z, huyo boys ni mortician. Anawaka kwa mochari.
Wow.
Anadoze na hizo shughuli.
Oh.
Anadoze na hizo shughuli walai.
Nyagus Mr.
Like, sasa unajua unapata msee maybe amekuwa akitamani, okay.
Kiomamo
Amekuwa akitamani mtu kama Vera Sidika hivi and
alikuwa anatamani nini?
Pate crush wako pale.
then yeah, so mali ndio imefika.
Lakini sema unaosha hivi alafu unaona jo, ndio hii.
Ndio mali imefika bana.
Aje haiwezi hata hiyo kitu imededi. Like hakuna ile
Unataka kuniambia uje guza mamake amedoze.
hata haina starehe, haibambi.
Haina starehe, haibambi. Lazima amke.
Lazima ku involve.
Bana.
Lazima kuna hiyo aspect ya hiyo ni sickness.
But hiyo ni sickness.
Sasa kuna watu wako sick in the head. Hata Jeff alisemaga hapa kwa show. People are sick in the head.
Bana, bana.
Asa kwangi fiti hapa.
But umse
You the same way men drag women and you're out of it completely, uko unconscious na bado unarepiwa.
okay.
Hata dem tu ame
But unajua dem bado at least ana move on.
aje.
Nawe
Oh, ushaiwekewa mchele wewe.
Kwani uko na
Ushaiwekewa mchele.
Boys wangu waliwekewa mchele wakadoziana wakiwa wawili, wakiwa ndele wote wawili, for real. Si niliwasho bana, bana.
yeah, mcheki.
Najua hata nikasirikia juu nairudia. Aliwekewa mcheti hivi, wameamka wakiwa wawili wote wako uchi. So boy the only way angeangalia kama hajadoze na huyo chali mwenzake. Aliambia chali, hebu nusa diki yangu kama iko na shota.
Okay.
Most
Akamwambia unasikia uchungu. Akamwambia hata usiniulize hiyo story.
Chukua compass tupime diameter.
Wacha tu mimi niishie. Na unajua walienda kwa sitting room ati waende wajiprepare waende kwa police station juu walikuwa wameiba everything. Kulikuwa na maji ya dasani kwa meza. Wakaikunywa tena, kumbe ni hiyo ilikuwa imelesiwa, wakadoze tena.
Oh.
Round two.
Lakini mimi sijaifanyiwa hivyo juu mi hata sikunywangi pombe.
Hey.
Siendagi hata klabu nini, mimi ni mtu Yesu nini.
Mi nimekuwa na hata mabeshte ama clients, msi amewekewa mchele, amezima like 2 days
Si mimi
straight. Alafu patane tu na fala na kuoverdose pale.
pale ni noma.
Noma sana.
But unaona umse mwenye alinyonga huyo kwa hiyo story yangu, mse mwenye alinyonga ule mdem. Inaweza kuwa maybe ni communication haikuwa clear kwa sababu communication inakuwaga important kwa
Yeah, lack of communication pale. Safe word. Najua lazima kuwa na safe word, bro.
Ako na safe word.
Lazima kuwa na safe word.
useme choke.
Pineapples.
Pineapples.
Banana, you know, have a safe word.
Banana.
Banana banana
Banana.
Inamaanisha chorea imefika extreme.
Chorea msee.
Mimi unajua nishaambiwa mama akaniambia ati slap me slap me. Mimi kama babare ingine kesi akaambia si unaniumiza.
Unataka tukandane.
Situpigane basi. Akaenda kavaa timba. Si basi tukandane.
Yeah. Lakini hata kuambia msee kama Mkisii ni choke, you are risking your life.
Bana. By the way, awase communication yao inakuwaga on another level.
Yeah, una risk.
Si ndio?
Yeah.
Ama Mluya.
Mluya uweze ananga hiyo time ya choke.
Ile ni afadhali.
Mluya hata akuchokaje.
Sasa unaweza kuchoke. Unajua unaweza kuchoke nini?
Kakuku, kashingo kakuku hivi.
Kuku akashindwa.
So yake nini hivi akikushika hivyo badala ya kunini kusikia ni fetish anasikia njaa.
Ask.
Ndio nakumbuka kuku alinyonga hivi.
Watu mna mambo. But
Kuna story unajaribu kuongelea sana kuingia hapo.
Your point.
Hiyo unashindwa kusema communication.
Na try kusema juu kama msee alikuwa anaambiwa na mama wa kwake choke me na anaendelea kumnyonga, anaendelea kumnyonga, inaweza kuwa communication barrier. Juu pia communication unajua inakuwa ina play very serious role kwa hizi relationship zetu in so many levels.
Yeah, true.
Si ndio? Inafanyanga relationship ndo relationship iko smooth Lazima communication iko smooth. Na mademu wanafanyanga communication haijai kuwa smooth. Sijaielewa shida uko wapi.
Shida ni sisi.
Si madem.
Manze shida inakuwa
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hapana,
Si ndio ishaanza.
No.
usijaribu
Naona.
Adisha no, amesema.
Ngoja, ndio deflection. Umeona deflection?
ushaanza deflection.
Ushaanza deflection sahi.
Wana deflect.
Immediate. Shida ni sisi.
hapana. Lakini
Eh? Ni sisi.
Hatuja point fingers hata.
Sikia venye mse anatry kuomba hiyo mbwangi hivyo. Wacha nikushow, aje, aje.
si uongo, siombi na sikosi kusema.
Dexter.
Unaomba kila mtu basi inakuwaga
Hey.
Hapana, sijasema hata inakuwagaje.
aje?
Pia of course au ukiwauliza, ndio maana tuko naye hapa. Nataka aseme kama ni madem pekee ama pia maboys.
Si ndio?
I feel like it's more on the men's side. Yeah, I feel like women are good communicators.
You feel, are you kidding me right now?
No, I'm not. Like, who's always complaining?
Guy, listen.
Wacha nikwambie.
Who's always complaining? Oh, you're not doing this, we communicate, usemi.
No. People, kuna communication ya kuongea na kuna kublab.
Yeah.
Kupiga tu kelele. Unabonga tu ndo ufeel ni kama tunabonga, but you are not making sense.
You're not communicating.
You are not communicating. Kuna communication na kuna kuongea.
True, true, true.
Unaona? Madem, dem unaweza kaa naye hivi. Mko tu sawa. Kila kitu shwari, nini poa, umetoka job, dem akuongeleshi. Unamuuliza ni nini babe? Amenyamaza tu.
Ushaona ile meme ya ati ule boys ako kwa tractor, ule mbuda.
Shida iko wapi?
Ati dem ameangalia hivi simu. Ati umse aniongeleshi leo. Hata simpigie. Alafu boys hii side ingine akasema, leo siku poa jana.
Poa, niliona hiyo meme. But ni kweli kwa sababu bro, umekuja kwa nyumba, mdem amekunyamazia, unamuuliza ni nini mbaya babe? Mdem anakuambia hakuna, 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 hivyo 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 kila time. And then inafika mahali ile saa mnataka kusolve hiyo maneno, anakwambia mbona hukujua naumwa na kichwa? Uko like what? Ndajuaje unaumwa na kichwa? Ndajuaje unaumwa na mahali? Kwa nini huwezi bonga? Kwani wewe ni mtoto?
Anataka uassume.
Unaona? Oh, wewe anataka uassume. Nyuma dem natakaga sana machali wa assume. Si ndio?
True, true. Kwa akili yako, I guess kuna point unakwanga like he should be knowing this already. Ama taka uko in a bad mood, una expect already ako anajua. So I know as women tunakwanga nako kama kosa ka kuongea, lakini you're not communicating.
That's true.
And madem shida yetu sana ni you do not communicate your expectations. Juu sisi ni tunakwanga tu na expectations tu kila time in every situation, but ausemi.
Okay. Expectation. Yeah.
Na nilikam kuona mwanaume ukimwambia ni hivi, this is what I expect, ni hivi na hivi, probably ata nini he's going to implement.
It will happen. Okay.
Yeah, so hapo maybe on our side we fall short, but still I feel like men are wasa.
Tutasikia hiyo wasaa yako, tupe example.
Me one thing, eh? Hakuna venye dem anaweza anticipate nijue venye anafikiria. Kwani mi ni Houdini?
You're not, but in our head you are. Like,
Like to
Unajua kitu ampigangi hesabu ni despite, okay, apart from you, there are many other things zina go on kwa mind ya mse.
tunakwanga delusional sometimes, you know?
Yeah.
Yeah.
Alafu ameingia tu hivi kwa keja, ushaingia into a bad mood, hata hujamgotea ama hata hujajua amekuaje, hata hujajua siku yake imekuaje
Yeah. Siku yake imekuwaje? Yeah.
Yeah.
ama ni nini amepitia hiyo siku yote ndo afike kwa hiyo keja, na ameingia amesmile, ameingia amechill hapo na nyinyi, kumbe ana battle vitu zingine 1 million kwa kichwa, alafu ushamuattack.
Yeah. That's true.
Oh, true.
That's true.
But sio huwezi atakiwa tu bure. But napatanga relationships mob ni build up tu. Venye ulikuwa nasema issues come up, but you don't really address them.
Yeah.
So utapata dem naweza kaa tu hivi nikumbuke kitu ya 3 weeks na nitanuna hapo, utaniambia shit.
You deflect them. Wow.
Unaona? So like inakwanga tu build up na
Na hiyo kitu ulikumbuka ya past ni kitu mlideal nayo na ikaisha ama?
yeah. No, you didn't deal with it in the right way.
You didn't.
Probably mlienda kucommunicate, mtu anaanza kudeflect.
You can deflect. Exactly.
Exactly. Na deflection I feel like it's on both sides.
Really? You think men deflect stories?
Yes, really.
We do actually for us, sisi tunatakaga tuonge kitu tuimalize.
Vibaya sana, vibaya.
For me, I know I do that. When we have an issue, let's talk, we finish it, tuishi hapo hivyo.
Most of the time.
If we don't finish it, then inakuwa ni
True, lakini sema wewe kama Steve. Huku nje kuna wanaume wengine, ukisha bring up kitu asha jump on the defense, anaanza tu kudeflect.
Okay.
Unaweza bring up like one issue, maybe sasa umenikosea, utaanza kusema oh unakuaga hivi.
Oh, kila time unakuwaga hivi, utai kuaddress that specific issue. So next time ingine ikikam, same cycle, same cycle.
By the way, kuna wase hutumia mkiargue badala ya kutalk about the issue inakuwa ni attack.
Yeah, inakuwa attack.
Like mnakuwa mna attackiana.
Kila mtu anakuwa tu
How?
Alafu sasa unasikia usikiagi wale upigana mpaka zile za hata si hata nani wenu anakuanga hivyo, ni kitu iko kwenu, unajua.
defensive. Exactly.
Kuna wase huaga hivyo huwa attackiana.
Okay. Unaweza kudeflect na story ya maybe life yake and whatever.
Alafu na sasa ni kitu alishare na wewe, una hit my
Na una hit my insecurities pale, you know?
Oh.
insecurities za msee.
But madem mostly wanakuwaga na hizo rada ile mmekaa tuko poor all of us, and then I have my friends here and then tumekosana. Like I know of a friend of mine aliambia mama wa kwake venye mama yake ushago anakuanga ni kama amechizi, anakuanga na bipolar, so mama yake hutoa manguo aki like hivo. So these guys wameenda klabu, they are drinking and everything, so wakakosana na hubby.
Yeah.
So akaambia hubby wake, akamwambia, "Unajua mi usinilete hizo." Sasa wanabishana, mdemu wake akamwambia, "Unadhani mi kama mama yako anatoatoa nguo akiruka kichwa?"
That's bad.
This guy, it really broke his heart.
Sasa kuna watu wako hivyo.
Yeah.
It really like mentally, like huo chali anakuaga hadi alikuwa anaambiwa, alikuwa analia, boys wake anamwambia, "Achana madem, achana madem buda. Usilie, acha." But huyo mjamaa alikuwa amelia, alilia literally, akasema yeah, so hizo
I know. Hiyo ni hitting below the belt. Like, yeah.
Sasa true. Unajua kuna wase ufight dirty, like si hata unaambia go kupigana na msee na umsee ni umsee ajui kupigana, ni muoga.
yeah,
Anaweza probably anaweza kuumiza na we ni pro. Kwa sababu atatumia any means necessary kujidefend.
that's true. Yeah, kukufinish, yeah.
Sasa kuna msee akiwa hiyo position anajua nikikwambia hivi na hivi, maybe ni hit ego yako ama maybe ni hit below the belt, mahali where it hurts most, hapo ndo ataendea.
Yeah.
No.
Na probably akifanya hivyo, kama yeye ni msee sane, itamhit later alikosea.
Yeah.
Na kama ni psycho, ni psycho anaisema, kwani nini utadu? Kuna watu wako hivyo tu.
But mi wana like ndo msi afike hiyo point ya kuhit below the belt, na si hata kwa relationships pekee, even if you're arguing with a friend, whatever, hiyo point msi anaenda saa kuhit below the belt, anachukua tule tusiri twako, your points of weakness ndo anarusha, ni ile point ashaanza kushindwa.
Yeah. Yeah.
Lakini yeye to begin with aliona hiyo fight ni kama ni kupimana nguvu.
Exactly. Yeah.
So hata unapata kwa relationships, we are not like fighting to resolve, we are fighting to see who can throw,
To win.
Who can
yani nani anaweza tusiana sana.
Sana, who will win?
I want to be the right person always. Like, sa hiyo ndo inakwanga shida.
Unakuwa mpiaro.
But unacheki most of the time kwa relationship ati unakuwa mpiaro
Ujui mpiaro Moses Kuria.
nini sawa.
Like anadu go hitting,
Oh, I said that right. Yeah, mpiano.
Yeah, unajua
Amjui Kiswahili.
Unaongea tu.
amjui Kiswahili bana, shagala bagala.
yes, unajua.
Huku attend class wewe.
But nilikuwa nasema unacheki most of the time kwa relationship, at the end of the day it's always a fight.
Okay.
And ukiangalia, it's all about man and woman who comes up on top. Na most of the time utapata dem,
Depends on the style.
Bosi, uko sexual.
Psychosexual leo. So unapata most of the time the dominant person, especially the male, the female atakuwa na mchallenge na zinakujaga each and every time.
Yeah. Yeah.
Utapata kwa arguments, mkidebate, dem atadeflect, ndio? Na akianza kudeflect ataanza kusema kitu kama wewe ndo umeoa kwanza.
Wacha ujinga. Unanipeana. Unanipeana, umenitoa kwa market.
Ngoja.
Tuambie ukianza kuargue na dem.
Bosi, bosi, wacha nikwambie.
Hata nimekumbuka kitu ukiongea. Kuna wengine ni attention wanakuwaga tu wanataka.
Yeah.
Anaona umekuja umechill, maybe una process siku yako, so umenyamaza. Unaona kimsee akiniongeleshi, anatafuta kitu. Ama akijaribu kupigisha story unamjibu zile za moja moja tu. Wewe maintain. Anaona huyu msee, oh, anatafuta kidrama tu. Unasikia venye amesema, anakumbuka kitu ya 3 weeks ago.
But
Anaifufua. Mwagi mwagi, wewe afeel tu ile attention.
dile
Ujesikia wase wanasemaga walikuwa kwa relationships walikuwa wanapigwa na walikuwa na miss hiyo kupigwa. Asipopigwa anaona ni kama msee anipendi.
anipendi, that's true.
Anchocha anamchokoza.
Mi nilikamkucheki madem, nilikamkucheki si wote. Kuna madem wengine they feel your thrill ya kukosana kwa keja. Now inakuwa ni this relationship is so boring, we need to fight, we need to have this brawls ndo relationship ibambe.
Yeah.
But ukitaka kukuwa na vitu kama hizo, then talk to me. Let's have a communication. Niambie, babe, by the way, kuna matime na feeling ni kama you're too good. Nataka ujam.
Check.
Nipige mangumi, iko nini? Uliona ule dem alikuwa
Ndio kale ka video ule dem anaambia ati enda hivyo urudi ukuje unitreat vibaya.
ni treat vibaya.
By the way, ni vibaya.
Maybe nidhulumu.
Ukirusha rudi.
Alafu anamuuliza aje? Nifanye aje?
Na kulikuwa na ule mwingine alikuwa ananiambia ati mi yenyewe mi nataka tu kukuacha.
Ati
Ati nimefanya nini babe? Ati wewe ni mpoa sana, unipigangi, unibai githeri. Uko like what? Kwani githeri ni kuteswa nini?
Kila kitu ni yes, yes, yes.
ni SI unit.
So communication is very important.
Yeah.
Now, if you're deflecting a communication, you are not solving it. You are not solving it at all. Ukikuja tunaanza kuongelelea the way you are not romantic to me. You know, madem wanatakaga sisi tukue romantic kwao. Them wanafeel tu hakuna kureciprocate, like we fanya, you're a man.
Ni duty yako.
You know, ni duty yako. You don't know that men pia wanatakaga kuwe romantic kidogo. You know, ni usini
Siku hizi tunajua, siku hizi tunajua.
bro.
Meaning,
Wengi
Ati bro.
mbona umesema hivyo?
Sijuu wanaume siku hizi wako in their soft girl era, wanataka kutreatiwa, wanataka, you know, we know that, we know that.
Allah, Allah.
Imefika mahali tunataka kuwa baby girl.
Si ndio?
Ah, hapana,
Mimi
Passenger princess.
hapana, sikia, sikia, tunajitaga sisi ni mababy boy.
bana. Ni
Una get?
Kuna mababy boy by the way.
juu tunasafa sana huku nje kutafuta do. Tunataka tuki exactly.
Plus mmejua kujipenda. I feel like wanaume wa sahii wanajua kujipenda, you know.
Yeah.
Bana.
We are the prize.
Tumeisema.
Cheki, unasema hivyo, mzee anaanza kujishikashika ati hapana.
We are the prize. We are the prize.
Lazima tujipende.
Wanaume wanaweza kuwa the prize, lakini wengi hawana standards.
Tumeanza kwa the prize.
Unaona ukiwa the prize, pia we lazima work on yourself. Una get?
True.
Nataka kukua baby girl. Lazima pia mi nipige zoezi safi gym, ndio sasa stamina ikue.
Yeah.
Mama unasikia huyo cameraman venye anaongea?
Man.
Tumbo imesukuma kamera huko mbali sana. Sasa lazima upige gym vizuri, ukule poa, unaona? Lazima hata mama akikam kwa keja unanuka vizuri.
Niliwaambia nini, mse akijoin gym atatafuta every conversation awaambie tu anakuaga gym.
Lazima ibring, lazima, lazima.
Lazima hata sasa tukianza kuongelea hapa sijui nini.
Anawish anaweza kuwa hapa bila hii sweta.
Naweza toa hii sweta. Kwa unadhani TikTok wanawatesa aje?
Sutoe.
Ala, wanakuwaga tu wamenifollow, too much, like, subscribe, subscribe.
Tap, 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 tap.
Tap, tap and share, tap, tap and share, unaona?
Anyway, to bring it back before to
TikTok.
Siko TikTok, usinitafute.
kuna kitu nilisoma mahali na naona inafiti conversation.
Okay.
You either say how you feel and fuck it up, or say nothing and let it fuck you up instead.
Yeah. Wisdom.
Wisdom.
Things waga hivi. Unapata kuna wase wanaogopa confrontation.
Yeah.
Kuna wase wanajua they set, not settled, they reached beyond what they could ever get.
Yeah.
So wanafeel hii ikinitoka sitaipata ingine kama hii, nda lose out. So unapata anakaa in a toxic situation kwa sababu anajua ni mose akona a trophy.
Yeah. Yeah.
Heri akae akona huyo dem supu nini nini, but hawa communicate, vitu zibaki toxic.
Yeah.
Something must kill a man.
Na sasa kuna huyo mwenye
Something must kill a man.
And it must be smooth and
anaogopa
It must be
warm.
kuna huyo mwenye anaogopa confrontation. Ako ile design wakianza kuargue, ako ile heri ni nyamaze hii story iishe.
Yeah.
Na unaweza pata bado kuna story pia nilisoma with regards to how people are in later in their life. Childhood trauma contribute sana
a lot.
Sana.
kwa life ya msee.
Oh, okay.
Kuna childhood trauma, kuna teenage na who you are. Your childhood, one, you're the child in you wants the love. The teenager in you is very angry and wants revenge. Alafu msee uko sahi, probably uko stage unataka peace. So huyo ni msee ako in one kwa hiyo confrontation.
What?
So mkibishana, kuna ule anataka peace. Iishe tu. Kuna ule anataka ajikumbushe hiyo love.
Kuna teenager.
Na ushai notice hata nyi mkiwa mmekosana, juu hapa nyi wote mko in a relationship, mme experience. I don't know if all of you are.
Mimi si huko, usiniingize kwa
Sawa.
Jiongele, jiongele.
bracket. Siko kwa hiyo tax bracket.
Nasema tu.
Bosi yangu
Nasema tu.
Siko kwa tax bracket, bro.
na vile hadi concubine 17 na wives 50. Yeah.
Kazi ni ya Rimis tu.
Speak for cheki.
Bana, anyway.
Anyway, in In one way or the other, hata kama ushaikuwa kwa relationship, umejaipata kuna time mmeargue, mmekosana mbaya, lakini kuna part yako iko zile za unatamani ude mtu kama kushike ama uende umshike ama mreconcile.
Q, Q, aroma, Q.
Si kimovie. Alafu sasa unapata kunaingia stubbornness. Hakuna ule anataka kuapologize wa kwanza juu mnapimana nguvu.
Yeah.
Ego iko hapo.
Ego.
Ego iko hapo.
Eh.
Hiyo sasa ndo ile teenager yako ile inakuonyesha bado alikosea ni nini, jitambue.
Kuwa ngue, kuwa nani alishabonga anaitwa nani?
Alafu
Amerix.
Amerix.
ukiwa hii stage yako ya peace, uko like, ah, let this shit go.
That's true.
And the more you let it go, zina pile up, zina pile up.
Kwa
Kifua.
Heri ndo anasema heri you speak about it and fuck it up. Kama itaendelea isiendelee, than say stay with it and let it fuck you up.
Yeah. Kani ya kusolviwa isolviwe.
Juu ni wewe utajimess kiakili.
That's true. Guys ni mngori. Unafaa ukuwe pastors.
Si ndio maana ameitwa Dexter.
I know.
Sino anaitwa
Hey,
Unaona ameitwa Dexter.
Dexter.
Ndio maana anaitwa Dexter.
Ameshakuwa
Tukimalizia, unaona
Brains, brains.
therapist too.
umse ashasema parting shot yake.
Hey.
Juu yenyewe kitu umebonga usha summarize kila. Hadi nashindwa niseme nini.
Hata mi nikipewa miwani nitabonga hivyo.
Utabonga hivyo.
Ni miwani
Ni miwani.
Director, tafuta miwani, floor manager.
na bado sijazipanguza.
Sasa bana.
Fanya, cheki fanya.
Bado sijafanya hivyo.
Umse ni siku nyingine alitoa hizo miwani nikamwambia buda vaa hizo miwani. Anakaga watu wawili tofauti. Kidogo ametoa hivi chinku nini? Ah, oho. Sasa mimi nasema hivi.
Ni hao.
Tongue can be very toxic, right? Na it can pierce deep. You know, people should know how to tone variate when they are having a communication, even argument or any tone is important.
Yeah.
Venye una adjust your tone. Na get wewe umefanya sound mixing, unajua hii mambo. Sauti ya hii mic na sauti ya hii mic si same. Na ile mic hata I think ungezima tu. Lakini
Wacha ajaze set.
We cheki.
Wacha ajaze set.
yeah, iza, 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 iza.
Cheki, najua nini nini? Bro.
Security hapa.
Security uko na sawa.
Security ya madam.
But nilikuwa nasema hivi, tongue is very toxic and it can build. Si ndio?
Oh, destroy, yeah.
It can destroy, it can build. So when you're talking, your tone you should know how to variate your tone. Number two, when you're talking, don't just talk to talk. Talk to make sense. Unaona? The topic in question should be completed before you go to the next topic. Usianze kuleta mastori za last week kwa hii conversation ya this week. Muongee hii story ya saa hii. Ni aje ulifanya hivi, ulifanya hivi, tuongee tumalize, we solve it and then we go to the next one. Okay? That is very important. And then the third one, know when you're confronting your person. Know your person very well. Ujue ni saa ngapi anatakaga kuongea na ni saa ngapi hataki. Unaweza kuwa unaongea naye, labda yeye ni msee mwenye immediately mkihave argument ama mmekosana, hataki, anataka kwenda kucool off kiasi ndio akuje muongee amicably. Na kuna ule mtu anataka hapo hapo.
Hapo hapo.
So make sure una harmonize your time, ujue ni time gani anaweza ongea poa na time gani anaweza ongea poa.
Naweza DC hapo the best time kwanza hiyo time inakuwaga pillow talk. Cheki.
Wewe unataka tu kuanza kumkiskisu mshikiage.
Zi ndio akileta violence kidogo na
Wewe hujaipata
Unajua couples wengi hivyo ndo wana resolvingi. Mna fight,
walai.
yeah, si ndio?
mna fight. Inaishi hapo. Your conversation inakuwa postponed. Like,
Hujaipata njeri atashika hiyo nini kunyonge. Moja tu.
Kuna place nimecheki nikiadisia kwa chenye Drew alikuwa anasema that men speak in a reporting way na mademu speak in a rapport way. So reporting inamaanisha that ushauliza chali direction, anakwambia turn left, turn right, teremka chini kidogo kwa mteremko, panda juu, and then utaona post fulani ya stima, utakuwa umefika. Uliza dem direction,
Hata zunguka zunguka.
yeah, ni a bit complicated. So how they speak, how women speak ni tofauti na how men speak. So for us we speak ni direction moja, but madem wakiongea utasikia, ah, nywele, sijui I need to do this, I need to do this.
Okay. Anaweza kamnavigate tu around wewe.
Yeah, anasaka navigate all round. So for them it's more rapport, and that's when ukitaka, kama we ni child unataka kukatia dem, you have to learn how to speak in a rapport way because
Okay. Na wewe sasa una hata mdemu. Na unajuaje?
Unajuaje? Unatu advice nini na una
how do you know?
Unatu
Ah, buda,
mdem?
advice nini?
Hebu nyamaza.
Usitu advice. Hebu kwanza malizia hapo parting shot.
Akona points though, akona points
Malizia.
Ako na point.
though.
Msihate, sikia kwanza nimekuwa
Malizia yako ukimalizia.
Amekubali. Anaomba. Anaomba sana.
Anaomba.
no.
Wewe hiyo mbu hivyo.
Anishapata, bro.
Tumalizie, tukimalizia tupe parting shot yako.
Nikimalizia, I think my tips would be for guys. Like, as much as mmesema you wouldn't know what's going on in our head, the same way tuna assume Assume ahead.
Yeah. Okay.
Like kuna vitu huwezi fikiria ni important to me, but hizo details nazitaka. Natoka job, napitia hapa hivo. Afu men, they do not communicate consistently. Utapata leo hii wiki anaongea vizuri, next week hata kaa ni mashughuli. And I feel like ukiniambia kama you're going to have a busy day, if you let me know that in the morning, I will not be sitting here waiting for your call or text. So unaona hizo vitu na si nataka tuongee sana. Call me in the morning, baby.
Busy day inaweza tokea tu randomly. Busy day like hutokea.
Manze, kahustle umepigiwa simu out
Inaweza kuwa hata katikati ya hiyo
If
of the blues.
text.
ladies, if he loves you, he will find the time to do it. Ni text asubuhi.
Ati
Twendeni.
Maybe this is not so hard.
Anatuanika.
Unaona editor ukiedit niweke zile ma mathematics hapo, unaona zile fulani zinapita pita hapa kwa sababu sielewi.
X plus Y plus
No, I feel like madem hata relationships una experiencing watu like different characters.
Okay.
There's a man who will wake up, the busiest of them all. Atamka na atafind time na kudrop your message, hata si call.
Message.
Like una avoid hizo situations zita come up later.
Okay.
Ka unajua demu wako anatakanga mwongee daily. Kuna wenye maybe mmezoeshwa mnaongea once, 2 days hivo. Make sure you meet that because you already know your person. So nasema vitu zingine hata si big deal. Utapata ni dem ni kitu kidogo inamsumbua. Anataka tu akae, check up on me hivi hivi. Just do it. You will not lose anything by doing it.
I lose something, man.
Kusema tu morning.
Hiyo ni algebra.
Baby, I'm going to be busy today.
Na lose masculinity bana.
Hata si masculinity, because utaniambiaje ati think ahead.
No.
Like ni think ahead utakuwa na headache ama ni think ahead aje?
Na hata
But
I
hujafigure out vitu
listen,
like,
za saa hii.
listen, listen, you are a human being.
I know.
You are a woman and you are a human being.
I know. Yeah.
Act like a human being.
Yeah.
Talk. Say this is this, and if I say something, just resonate the way iko. Like usianze kufantasize vitu, but your point is very true.
True. You get, yeah. Me at that does not apply for me.
Nimefanya hivi morning.
That does not apply for me.
Final.
Me point ya nimefika, I think pain akam na age. I don't need the attention of a man throughout.
Yeah.
Like niko na mashughuli, uko na mashughuli, tutaongea jioni hivyo. But I know kuna a stage in my life hapo early 20s, usiponipigia asubuhi, hey. Kesi itakuwa pale jioni, utati.
Unapigwa pressure.
Text isipokuja 1 minute, within a minute.
So but sahi, yeah. So unafaa pia ujue demu wako uko like ni season gani. Kama ni season ya kubembelezwa, try and do it. Utapatana na mwingine hapo very mature, hataki okay, si maturity, ni amefika point hata maybe hata yako na vitu mob na mashughuli. So ina depend tu, just
So unasema wengine wako idle.
sema wako idle.
Wajafika hiyo level, but tukimalizia tumeku appreciate sana.
Sijasema hivyo.
Thank you so much for coming.
Yeah.
Umekuwa amazing. At least tumepata voice ya mdem. Tunaongeanga our viewers wanashinda wakisema, "Oh, nyi mnasema hivyo, kwani nyinyi ni madem?" Tunamwambia tuko na mmoja alivaa dera last time.
Ndo huu hapa. Na aki kuna moja sijamali.
Ati
As we part short, my last point would be, ladies as ladies, sisi madem, communicate your expectations.
Yeah.
Again, huyu mwanaume si malaika. You have to tell him what you expect. Kama
bere hata mimi hiyo lazima.
una expect a morning text, morning call, sema unaitaka ya.
Okay.
Kama kata kivita, he'll do it.
Ah, nice.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Hapo sawa, tuna appreciate sana.
True. Na watu wa maintain zile energy walianza nazo. Kama ulianza na hizo, kama ulimzoesha hizo alafu uziache along the way, italeta issue.
Exactly.
So maintain the same energy as well.
Thank you. Thank you.
Appreciate. So tukimalizia unaweza tuambia jo, nini, bana, huyu mdema ameniuzia iPhone.
Hustle. Yeah.
Bana ako na iPhone, ako na Android, wacha tushow. Bana.
So you can find me at Diamond Plaza. Kila mtu anajua DP. Hapo ukitaka simu wholesale at wholesale prices, you can find us there.
Nice.
Tuna deal na kila kitu, hatubagui. We're doing Apple, we're doing Android, Macs na Windows PS pia ziko.
Nice.
Na tuko mpaka nalipa mdogo mdogo. Niko na trade in.
Bra.
Kuja tu pale first
Bra.
Kuna msee ako na simu fulani.
floor at 888 Digital Solutions.
Digital Solutions. Hapo
Okay.
Yes.
sawa. Shukran sana. Thanks for gracing our space.
Thank you for having me, guys.
Tuna wasee tuta subscribe, tutaendelea. Manze subscribe, tap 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 and share. Kuna mdem fulani TikTok
Thanks for watching.
Yeah.
anapoanga ma 50 bob, so ushindi akasema tap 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 and share, alafu anaonyesha paja, tap tap and share.
Tap tap.
Si hatuwezi onyesha mapaja, si tuambia tu vitu true.
Yeah.
Na alafu itakuwa ni poa, si ndio?
Yeah.
Kweli.
Please, tuko na M-Pesa till hapo pia. Unaweza tubaia chai. Ndio pia maguest wetu wasikae hivi kama hakuna hata drink, glass empty mzee.
Manze, glass empty bana.
Exactly.
Itakuwa ni poa, si ndio?
Haiwezi.
Shukran, peace.
Peace.
Round 2.
Hiyo tumepiga wana.
I think what that.